Sio Upentekoste. Amen. Hizo ni miungu migeni, ni ibada za miungu ya kichawi. Ibada zote za mafuta, ibada zote za maji, ibada zote zinazokuamuru upeleke nywele, upeleke kucha, upeleke kitambaa, upeleke sijui kitu gani, na upeleke udongo, sijui maji, hizo zote ni ibada za mizimu. Ni ibada za mizimu. Huo sio Upentekoste. Upentekoste tumefundishwa na kuagizwa katika neno, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu mtatoa pepo. Amen. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio mafuta. Wako ambao wana injili ya kudanganya danganya watu. Mbona Yesu alitumia matope? Ndio, alipofanya Yesu alirudia mara pili. Alirudia mara ya pili. Hata hapa tunaweza kufanya. Mungu ukisikia sauti ya Mungu anasema huyu mpe maji, atakunywa maji. Lakini haiwezi ikawa ndiyo desturi ya uponyaji. Nje ya hapo ni ibada za mizimu. Ndio maana ibada hizo za mizimu ni lazima tuzikemee katika jina la Yesu. Na manabii hawa lazima tuwakemee katika jina la Yesu. Kwamba acheni kupotosha watu. Hubirini injili ya Kristo ya kweli ya kuwapeleka watu mbinguni. Hakuna faida yoyote mtu hata akipona lakini akaenda motoni, hakuna faida yoyote mbele za Mungu. Faida ya Mungu hata kama mtu akifa amrudie yeye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hizi za imani hizi za kutembea na mafuta, za kutembea na makucha, ya kutembea na maji, ya kutembea na chumvi ya upako, imani hizo zote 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 hapa hazikubaliki. Ukikutwa na kichupa unasema wewe mtendakazi unafukuzwa. Umekengeuka. Amen. Hata mimi mkiniona natumia mafuta nifukuzeni, nimekengeuka. Amen. Amen. Yaani ni bora ukabaki na watu wawili watatu ambao mko na nia moja, wanaongozwa na neno la Mungu. Ndio nikwambia ndugu zangu, usiende kwa kificho ficho. Amen. Amen. Watu wamekuwa kama wajinga na wapumbavu, wamebaki na viredio. Sema Mungu Baba, nakemea, nakamata, nachukua, nateka, moto moto. Huu ni wenda wazimu. Hakuna kanuni yoyote ya kubarikiwa bila kufanya kazi. Hilo ulijue. Kuanzia Ufunuo mpaka kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kanuni ya kubarikiwa ni kufanya kazi.
Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Amen. Amen. Hautakopa bali utakopesha wewe. Lakini kuna msingi wa kupata hizo fedha. Utabarikiwa mjini, maana mjini utafanya biashara, mjini utaendesha magari, mjini utakuwa na miradi, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Kijijini utafuga, kijijini utakuwa na mashamba. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Lakini pia maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa huyu anayekwambia utabarikiwa, ndio maana leo wanashinda tu, wanazurura zurura tu mitaani, wanazurura zurura tu, wanazurura zurura tu, kila mahali ni kuzurura zurura tu, kila mahali ni kuzurura zurura tu, kila mahali ni kuzurura zurura tu. Wamebebelea vichupa na vichupa na vichupa na vichupa, wako vile vile. Kwani kwa sababu sio kanuni ya Mungu ya kubarikiwa.